Mashirika mawili ya kutetea haki za binadamu yameelekea mahakamani kushtaki tume ya uchaguzi IEBC pamoja na bunge la kitaifa kwa kukosa kuweka sheria ya kudhibiti fedha zitakazotumika katika kampeni. Mashirika hayo, Katiba Institute na AFRICOG, yanasema bunge la kitaifa lilikwenda kinyume na sheria kwa kubatilisha chapisho la gazeti la serikali lililoandaliwa na IEBC la kutoa mwongozo wa matumizi ya pesa za kampeni. Mashirika hayo yanasema kuwa ukosefu wa sheria hiyo hautaleta usawa katika kampeni za kisiasa. Chemutai Goin ana mengi zaidi.
Our role in the Campaign Financing Act is
Huku ikisalia takriban miezi 7 kabla ya uchaguzi mkuu ujao kufanyika, vikwazo vinaendelea kukabili tume ya uchaguzi IEBC, mojawapo ikiwa uamuzi wa mashirika mawili ya kutetea haki za kibinadamu kushtaki IEBC, bunge la kitaifa, spika wa bunge hilo la kitaifa na mwanasheria mkuu kwa kukosekana na sheria ya kudhibiti fedha zitakazotumika katika kampeni. Katika stakabadhi walizowasilisha mahakamani katika kesi itakayosikilizwa tarehe 4 mwezi huu, mashirika hayo Katiba Institute na AFRICOG yanalalama kuwa ukosefu wa sheria hizo utaathiri uadili wa uchaguzi. IEBC ilikuwa imechapisha katika gazeti rasmi la serikali sheria ya kudhibiti fedha za kutumika katika kampeni za uchaguzi ujao. Hii ni kulingana na sheria ambayo imeratibu kuwa kuwe na sheria hiyo takriban mwaka mmoja kabla ya uchaguzi. Chapisho hili lilikuwa la tarehe 9 Agosti mwaka uliopita. Hata hivyo, bunge la kitaifa lilibatilisha chapisho hilo tarehe 8 Oktoba mwaka huo huo na kupinga mapendekezo yake. Aidha, sheria hizo pia zingehakikisha kuwa yeyote anayewania wadhifa wowote anafichua mahali ambapo fedha za kampeni zilikuwa zinatoka. Hili halikuwafurahisha wanasiasa wengi. Wakati huo huo, huenda tume ya IEBC ikakosa makali ya kuwalazimisha wafanyikazi wa serikali wanaomezea mate nyadhifa mbalimbali za kisiasa kujiuzulu, kwani ingawa sheria ya uchaguzi imeratibu kwa waondoke afisini kufikia tarehe 9 Februari, uamuzi mwingine wa mahakama ulikuwa umetoa mwongozo tofauti. Mnamo mwezi Machi mwaka 2017, miezi 5 kabla ya uchaguzi wa mwaka huo, Jaji Njagi Marete alitoa uamuzi kuwa sheria ya uchaguzi iliyowahitaji wafanyikazi wa serikali kujiuzulu ilikuwa kinyume na sheria na kuwa wangeondoka afisini tu baada ya mchujo na kupata tiketi ya vyama vya kisiasa, uamuzi uliowapa wengi afueni. Na huku IEBC ikijiandaa kwa uchaguzi mkuu ujao, ni bayana kuwa ina kibarua si haba cha kuvuka vikwazo mbalimbali vikiwemo vya usajili wa wapiga kura wapya, kesi mahakamani za zabuni za vifaa vya uchaguzi. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.